Mahangaiko na taharuki iliyopo, taharuki ipo, wala hatuwezi kujificha. Watu sasa hivi hawajui hivi Tanzania tuliyokuwa nayo ndo tutaendelea kuwa nayo. Watu tuko katika mahangaiko. Yale tunayoyaona kwenye mitandao, vijana wanasema, wakati mwingine wanatukana, ni ishara ambayo sio nzuri. Kumtukana mtu mkubwa wako anayeweza kukuzaa, kama utaona star kumtukana yule unayelingana naye, kumdhalilisha, iweje kwa mkubwa? Tunapofikia mahali hapo, lazima sasa tuone umuhimu wa kuzungumzana, dialogue, mazungumzano. Hatuwezi kumaliza hii taharuki kwa kuzomeana au kubezana. Lazima tuzungumzane, tuzungumze kwa nini tumefikia hapa, ni kitu gani hasa ambacho kimetufikisha hapa. Padri amezungumza, kuna wachungaji sijui aliona wapi mchungaji ana bodyguard karibu 20 30. Pengine amenusa shida. Mimi sijafikia hapo kwa sababu najikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Ni yeye mwenyewe ambaye atanilinda usiku na mchana. Akiamua kuniachia basi bado nitamshukuru kwa sababu yeye ni muweza wa yote. Lakini ninyi ambao mmepewa dhamana ya kulinda Watanzania, tafuteni fursa, taifa zima liongee, lizungumze. Sio kuzungumza kwa kupiga kelele, ni mazungumzano, dialogue, utaratibu mzuri ambao Watanzania tunaweza tukazungumzana, kila mmoja akatoa hoja yake na mwingine akaeleza. Tatizo litakapotokea kwamba kila mmoja akitaka ya kwake yapite, hapo haiwezekani. Litakuwa ni taifa la ajabu ambalo kila mmoja atakalolitaka kulizungumza hilo lipite, haiwezekani. Hatimaye atakuwepo mmoja tu ambaye atasema tumesikilizana, basi hili liende mbele, tuzungumzane. Vinginevyo hiyo bahati tuliyoipa, mimi huwa nawaambia kila mara, hapa tulipo sio padogo. Huko tulikotoka ilikuwa hali mbaya, watu tulijipaka hata grisi badala ya mafuta, tukatumia oili. Wakina mama hao msione wanapendeza, wale walikuwa wanajipaka oili tu hawa ya gari, girisi ya gari hawa. Kipande kiasi hiki unakitumia miezi 6 kufulia na kuogea. Sasa viongozi wangu mliopo leo, historia na mnyororo wa amani huo usije ukaharibikia kwenu. Yaani hapo ndipo mnapaswa kukazana, kusali, kuomba na kutafuta kila namna ili isiharibikie kwenu, kwa sababu hata ikiharibiwa na mwingine tofauti na wewe, historia itaandika ni wakati gani alikuwepo nani. Kwa hiyo na nyie mna jukumu kubwa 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 kweli la kuhakikisha hata huyu wa ovyo, huyu sijui wa aina gani, na yeye tunamkalisha pamoja, tunakaa naye, tunamsikiliza, hebu ongea, mwacheni apige kelele, aseme.
Tusipotoa fursa hii, kila mmoja anaenda sijui kwenye presi, sijui kwenye kitu gani, mwingine anaenda kuzungumzia nje huko. Sio dalili nzuri, ni dalili mbaya. Sasa hivi unaogopa kila mmoja. Majuzi tu mimi nilikuwa naenda mahali fulani tu, nimekimbizwa na hizi gari hizi wanazo wakubwa wetu hizi DFP, sijui imeandikwa 00 sijui ngapi. Ni usiku tunakimbizana, tuliposimama kwamba tuipishe iende, yenyewe ikakaa pembeni, tukaanza kwenda nayo, tumetandaa barabara nzima nusu kilomita. Nikajiuliza hawa ni watu wa aina gani hawa? Tukaendelea kwenda kukimbia, sasa anatukimbiza bado yuko nyuma. Tulipopunguza akakaa hivyo hivyo, tukawa tunaenda naye sambamba. Inawezekana alikuwa muhuni tu, lakini kama haya yanatokea wakati ambapo haya mengi tunayoyasikia yanatokea, mtu naanza kuwa na wasiwasi. Nikafika kwenye parokia yangu moja, nikasema kwamba nikatize, na yeye akasimama pale anasema gari tairi lenu lina yumba. Nikasema hii gari ni ya juzi tu, tairi linaanza wala hatukutoka kulitazama. Akaenda zake na sisi tukaenda mpaka Tabora, tumerudi tairi haina shida. Tumeenda huko, mimi tumefika huko tukaanza kuongea maaskofu. Mimi sikutaka kuwaeleza ni kitu gani ambacho kimenisibu, lakini wakati tumeenda kula tukawa kama sita pale. Mwisho nikawaambia, jamani, mimi leo kumetokea kitu cha namna hii. Mwenzetu mmoja akasema, na mimi asubuhi nimefukuzwa na gari. Viongozi, mtutengenezee taifa ambalo lina amani, lina upendo, limeshikamana. Tutashindwa kuheshimika na vijana. Mimi nawaomba vijana, hao vijana wenzenu wanaoongea huko, wengine kama alivyosema padri hapa, wamenyoa sijui majitu gani, alafu ndo anaongea kuhusu sisi. Sijui kama kuna Watanzania ambao kweli yaangalieni myasikilize, lakini bila shaka kwa hekima anayoweza kukujalia Mwenyezi Mungu, na bila shaka tumejaliwa wote, tuelewe maana yake ni nini. Wenzetu wana namna yao, pengine na sisi tunayo ya kwetu, lakini sisi tunawadai viongozi wetu, nyie tunawadai na tutaendelea kuwadai. Hata sala zetu zinapokuwa nyingi ni sala za madai, tunawadai. Mimi niishie hapo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.